Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Marioo alikuwa ameposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika ya kwamba ni mgonjwa na watu wamuombee. Aliandika let's pray for Marioo. Watu wengi sana waliweza kuachia komenti zao nyingi sana, lakini wengi walikuwa wanamtukana Marioo pamoja na Paula, wengine wakimwambia kwamba utakuwa unaumwa UTI au gonolea ambalo amekupatia Paula. Wengine wakicomment na kusema kwamba Mwijaku alikuonya tumia kinga lakini hukumsikia. Lakini pia wengine wamefika mbali na kusema ya kwamba hayo ni maradhi ambayo umeyapata baada ya kutoka na Paula. Da, kuna baridi kali, tulitegemea tu jambo kama hilo litatokea. Maoni yamekuwa ni mengi sana, comment nyingi sana za kumtukana Marioo, lakini pia licha ya kwamba ameaddress ya kwamba anaumwa na kutaka Watanzania waweze kumuombea, lakini bado watu wamekuwa wakimwandikia comment za kejeli. Sasa jambo hilo Paula halijampendeza na ameamua kuachana wale wote ambao wanaizungumzia kapo yake yeye pamoja na Marioo. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika kichambo kirefu sana kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu kumsema vibaya yeye pamoja na mpenzi wake Marioo. Yes, moja kwa moja jambo ambalo amelifanya Paula hapa, ameandika yafuatayo, ni peji kama tatu niseme, lakini ameanza kuandika kwamba ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu au ndugu zenu, na nyinyi wenyewe mnavyofanya ni tofauti na sisi ambavyo tunafanya. Tofauti yetu, nyinyi mnafanya gizani, mimi nimeamua kuwaonyesha hadharani. Kwa hiyo anasema hapa kwamba hakuna tofauti ya kila ambacho wanafanya watoto wengine, lakini pia hata watu wengine ambao ni wazima na ndugu zao. Tofauti ya yeye pamoja na wao ni kwamba wao wanafanyia gizani, lakini yeye ameamua kuwaonyesha, anafanya hadharani. Kwa hiyo ifike mahala waheshimu maisha ya mtu binafsi, na ana haki ya kuwa na mtu ambaye yeye anampenda. Ameendelea hapa, ameandika kwamba wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au nideti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Ameweka hapa XX kwamba ni onyo anawapa wengine, anasema hapa ni mama zake kabisa ambao wamekuwa wakimwongelea kwa hasira vitu ambavyo sio vya kweli, na anatumia lugha nyepesi sana ya kwamba waachane na maisha yake. Kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano ya kwanza aliwatambulisha mpenzi wake, nadhani anamzungumzia Rayvanny, anasema kwamba tukaachana lakini ameanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo walitaka asiweze kuwatambulisha, afanye kisirisiri au inakuwaje? Amekuja kumalizia hapa, ameandika kwamba only God can judge me, kwamba Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kumjaji. Nyie waungu watu wa kwenye mtandao huu, muda mngeutumia kuabudu makanisani au misikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi kuliko hiki ambacho mnakifanya. Nimewachoka. Amemaliza kuandika hivyo kwamba Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kumjaji, lakini hawa ambao ni miungu watu wangetumia huo muda ambao wanatumia kumsema vibaya mitandaoni, kuomba makanisani pamoja na msikitini, wangekuwa wameokoa roho za watu wengi sana kuliko hiki ambacho wanakifanya. Kwa hiyo anasema amewachoka. Huyu ni Paula kwa mara ya kwanza ameamua kuaddress kile ambacho ana feel baada ya watu kumsema sana tangu yupo na Marioo. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kusikwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.